Tuko katika mradi wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Rufiji. Mradi huu unatarajiwa kuanza rasmi kufua umeme Juni 2022, kufua megawati 2115, lakini kufikia huko kuna mchakato. Hapa tulipo tuko katika bwawa lenyewe la kufua umeme na hatua inayoendelea ni kuweka zege la ukuta wa bwawa hilo. Ifikapo Novemba 2021 mwaka huu, Mungu akijalia, maji yataanza kuvunwa hapa, na tumsikilize mhandisi huyu ambaye ni mmoja kati ya wataalamu wazalendo walioko katika mradi huu.
Mwenyezi Mungu akijalia, ratiba zetu za ujenzi zikienda vizuri, Novemba 2021, kwa maana ya mwaka huu, tutaanza uvunaji wa maji ambao watatusaidia kwa ajili ya kufua umeme. Kwa mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zote zipo kadiri ya mpango kazi ambao tumejiwekea na tunaendelea vizuri na kazi inaendelea usiku na mchana, tunaendelea kupambana. Baada ya kuvuna maji, kwa maana baada ya kuvuna maji kazi zingine zitaendelea kama kawaida, kama upande wa powerhouse, upande wa hili bwawa lenyewe litaendelea kupanda kwenda juu, kushoto na kulia, na kazi zingine ambazo zitawezesha kufua umeme. Kwa hiyo maji tutaendelea kuvuna mpaka atakapofika kwenye kiwango cha kuweza kuzalisha umeme, basi tutaenda kuanza kuzalisha umeme kama ratiba inavyosema 2022 Juni, kwa uzalishaji wa umeme utaanza.
Tuna imani kwamba ndani ya mwaka 2022 Juni kila kitu kitakuwa kimekamilika na umeme megawati 2115 zitakuwa ziko tayari. Tuna uhakika kwa sababu kuna wahandisi hapa wazalendo wengi wa kutosha, wapo wanapambana usiku na mchana.
Tunasimamia kwa makini sana, tunao uzoefu wa kutosha, utaalamu wa kutosha na kila kitu ambacho kinawezekana kufanyika ili Tanzania tuweze kuona huu mradi unafanikiwa. Tarehe tuliyopanga 14 Juni 22 tunaanza kupata umeme kutoka mradi huu.